Mwanamke wako akikuambia kauli zifuatazo ujue unamegewa kisirisiri. Kauli ya kwanza. Baby, kwani huniamini? Hapa kashaanza kuwapa wapita njia kinyambisi, hivyo anataka umuone bado ni mwaminifu. Kauli ya pili. Yule ni rafiki tu. Wameshaanza kulana kisiri siri na mpaka uwafume itachukua muda sana. Kauli ya tatu. Samahani, jana sikupokea simu yako, nilipitiwa na usingizi. Amechoka kwa sababu alikuwa anatoa seksi kwa mwanaume mwingine na miguno mikali. Ya nne. Nipo bize. Hakuna mwanamke aliyepo bize kwa mwanaume mwenye hisia naye. Kuna mtu anamtumia mesiji na simu kibao anapiga. Tano, hatuwezi kuongea video call kwa sasa, simu yangu haina chaji. Muda sio mrefu anaenda kumpa mwanaume mwingine dogi staili, hivyo hataki usumbufu kabisa. Sita, nimetoka na wanaume wawili tu, wewe ni watatu. Inamaanisha amefanya seksi sana. Anajiona ana uzoefu sana kitandani na anakujulisha kuwa lazima nikufurahishe. Saba, nilikuwa kwa rafiki yangu wikendi nzima. Alikuwa anampikia jamaa mwingine baada ya kumpa penzi kali na alivaa tisheti ya bwana wake wakati anampikia. Nane, babe ni shetani tu amenipitia. Kumbuka aliombwa namba akatoa. Wakaanza kuchati na makopa wakatumiana. Wakapanga watakutana wapi. Kumbuka kuna muda ilichomoka akairudishia tena kwa miguno mikali.